Paulina Rusisye, mimi ni mshauri wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Sega. Tumekuja hapa SUA leo kwa ajili ya jambo moja kubwa ambalo ni tunaliita career exposure trip. Tunaita ni sehemu ya wanafunzi wa sekondari kuja kujifunza fani mbalimbali zinazopatikana kwenye chuo kikuu cha SUA. Lengo letu kubwa ni kuwafanya watoto wanaosoma sekondari wajue ni mambo gani ambayo wanatarajia kuyafanya baada ya kumaliza shule. Kwa hiyo kuwaleta hapa ni maandalizi ya kuwaelekeza kwamba kama ukimaliza shule ni fursa zipi au ni maeneo gani unaweza ukaenda kusomea. Kwa hiyo kuwafundisha tu darasani bila kuwaonyesha ule uhalisia inakuwa haileti maana. Lakini kwetu sisi kwenye upande wa ushauri, tunawashauri kuchagua fani mbalimbali, kuweka malengo ya kimaisha na kimasomo, na anataka kuwa nani katika maisha yake. Na hawa ni wanafunzi wa sayansi ambao wako kidato cha 4 watamaliza mwaka huu. Tunawaandaa waje SUA kujifunza kwamba kwenye masomo ya sayansi wanayosoma uhalisia wake katika chuo hiki ni upi, vinaendana vipi na masomo wanayojifunza, na baada ya kumaliza shule wanayo maamuzi, aidha kuja kuanza chuo moja kwa moja kwa ngazi ya certificate na diploma, ama kuenda kidato cha 5 na 6 na baadaye kuchagua sasa chuo cha SUA ama vyuo vingine vyovyote ambavyo wanajua, lakini tayari wawe wana taarifa za kutosha kuhusiana na vitu wanavyotaka kuvisoma.
Rehema Chilimo kutokea shule ya wasichana Sega Sekondari iliyopo mkoa wa Morogoro. Leo tumetembelea chuo cha SUA, tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo jambo kuhusu kilimo. Kilimo, ukiwa unafanya kilimo unatakiwa ujue ni aina gani ya udongo ambao unao ili ufanye kilimo ili uweze kupata mazao mengi. Kwa hiyo unapoanza kilimo unatakiwa kwanza upime udongo wako una madini gani ambayo yanasapoti mmea ambao unataka kupanda. Pia tumejifunza kuhusu kupanda matunda mbalimbali kwa njia rahisi, ambapo unaweza kutumia njia hiyo ili kufupisha muda wa uzalishaji wa hayo mazao. Kinachoweza kunivutia kwamba unapata ujuzi wa kutibu wanyama ambao tunaishi nao nyumbani. Kwa hiyo wakiwa na homa kwa mfano unawapeleka wanapata matibabu. Pia unaweza kujua namna gani ya kupata mazao mengi katika shamba lako. Ndio.
Jina langu naitwa Rebecca James kutoka shule ya wasichana Sega. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya tunaita ni study tour au career trip. Tumetokea hapo Morogoro, tumekuja hapa ili kujifunza mambo mbalimbali. Na katika mambo tuliyojifunza ni kama upandaji wa miti na kuzalisha miche mbalimbali. Pia tumejifunza ufugaji wa samaki, pia tumejifunza wanyama mbalimbali. Mimi kitu kilichonivutia ni kwamba kumbe nilikuwa sijajua unaweza ukatumia muda mfupi kuanza kula matunda yako unapoyapanda. Zamani nilikuwa najua ukipanda mti mfano embe unaweza kutumia miaka 5, miaka mingi ili kupata matunda, lakini kumbe unaweza kutumia njia mbalimbali ambapo unapopanda mche wako unaweza tena ukatumia njia zingine ili mfano za kupandikiza upate matunda kwa muda mfupi kwa kutumia. Pia kumbe samaki wanaweza kufugwa. Ni kwamba wito wangu tunatakiwa wasichana wanatakiwa wasome sana masomo ya science kwa sababu mambo mengi yanahitaji science. Kilimo nacho kinahitaji science, ufugaji unahitaji science, kuangalia wanyama inahitaji science. Kwa hiyo wito wangu kwa wasichana wengine ni kwamba wanatakiwa tuwe serious au tuwe makini katika masomo yetu ya science.
Kwa jina naitwa Grace Mwandike, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopo Mkundi, Morogoro. Leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea chuo kikuu cha SUA ambacho kimeweza kutusaidia kujua mambo mbalimbali ya kiuchumi ambapo nimetokea kuvutiwa sana kwa habari ya uwepo wa chuo amini ya hospitali kuu ya rufaa ya wanyama, ambapo mimi kama mimi sikupata kujua kwa muda mrefu, ila leo ndo nimeweza kujua kwamba Ndio, nilikuwa nikiona kwamba ni nje tu, nchi za nje, kwa mfano kwenye channel kubwa za duniani kama Natural World, nimekuwa nikiona madaktari mbalimbali kama Dr. Paul ambapo alikuwa akitibu wanyama mbalimbali. Nimekuwa nikivutiwa na hiko kitu. Kwa hiyo nimekuwa more excited to see this that is still existing in Tanzania. Kwa hiyo kilichonivutia kwamba tuna uwezo wa kukaa na wanyama. Hao wanyama pia tunaweza tukawatibia kiasi kwamba wasituletee madhara. Kwa mfano mbwa, kwenye jamii yangu mbwa amekuwa ni wanyama ambao ni wakali na wamekuwa wakileta athari kwa wanajamii kwa sababu hawapewi chanjo, hawapewi yale malezi mazuri, unakuta mnyama amedumaa. Lakini ni vizuri kuwepo na aina ya hospitali kama hii ambapo itawasaidia Watanzania kuwaelimisha kwamba waweze kuwa na wanyama na wajue jinsi gani ya kuweza kuwatibia.